Akijinadi katika viwanja vya shule ya msingi Medeli, Profesa Lipumba amesema moja ya kazi ya kufanya iwapo atachaguliwa kuongoza nchi ni kuhakikisha anaboresha miundombinu.
Tunakubali makao makuu ya nchi ni Dodoma, na tumepeleka barua kuomba kiwanja cha kujengea makao makuu ya chama hapa Dodoma. Kwa hiyo mkinichagua mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio tu makao makuu yatabakia Dodoma, lakini pia wananchi wa Tambukareli na wao wajisikie kwamba wako katika makao makuu ya nchi. Miundombinu kwa wananchi wa kawaida wakiwemo wananchi wa Tambukareli iwe miundombinu inayoashiria tuko kwenye makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aidha, Profesa Lipumba amesema atahakikisha anaboresha mfumo wa elimu kwa wanafunzi kwa kupewa kompyuta mpakato.
Tunahitaji watoto wetu wakienda shule, shule ziwe zina vifaa vya kufundishia, tuweze kuwekeza kwenye elimu ya wananchi wakiwemo wananchi wa kawaida wa Tambukareli.
Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV saa 1.